Timu zote mbili sasa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kuweza kuianza kampeni hii ya matumaini ya kusaka matokeo katika michuano hii ya CECAFA Kagame Cup. Karibu sana mabibi na mabwana, karibu sana Kigali Rwanda, karibu sana Amahoro Stadium, karibu sana katika show za CECAFA Kagame Cup 2026. Timu zote mbili tayari zimekwisha ingia uwanjani kwa ajili ya kuweza kuianza kampeni hii ya dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza. Warangu wa Kifutu Vipers wenyewe wanasema wamejipanga vizuri sana kwenye hii michuano, na moja kati ya plani yao kubwa zaidi ni kuweza kufanikiwa kubeba ndoo hii, na ikumbuke kwamba bingwa mtetezi wa michuano hii ya CECAFA Kagame Cup ni Singida Black Stars kutoka Tanzania, ambao nao pia wanashiriki katika fainali hizi za CECAFA Kagame Cup kwa mwaka huu 2026, na bingwa wa CECAFA Kagame Cup anapata dola 30,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takribani na shilingi milioni 79 ambazo bingwa ndiye ambaye anachukua kitita hiko cha mchele ama kitita hiko cha michuzi, unaweza ukasema hivyo. Ndio bingwa anaondoka nazo. Singida Black Stars yeye hakupewa fedha zake zilichelewa kutoka ama alichelewa kuweza kupatiwa. Kwa hiyo wanaingia kama mabingwa watetezi, lakini pia vile vile wanaingia wakiwa wanahitaji pia kuweza kutetea ubingwa wao ambao walifanikiwa kuweza kuchukua. Hali kadhalika pia vile vile wanaingia pia katika michuano hii wakiingia na sura ya kuogopeka zaidi. Vipers Kifutu ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kule Kampala, Uganda. Wametengeneza ushindani mkubwa zaidi kule Kampala, Uganda, akipata ile picha ya pamoja lakini Garde Republican wao sidhani kama wana hofu kubwa sana, maana timu zote mbili wako pale. Mwamuzi akiwaambia haya na kwenda kurushwa koini ile ili kila mmoja aweze kuchagua upande, kwamba wewe utaanzia upande gani na wewe utaanzia upande gani, ili mambo yasiwe mengi sana. Kila mtu anachagua upande na kwisha kubaliana na inakwenda kupigwa ile picha ya pamoja. Mwamuzi wa leo ni Malong Ring, ndiye ambaye anakwenda kuzisimamia sheria 17 za mchezo huu. Malong Ring ndiye ambaye amepewa dhamana hiyo ya kwenda kuzitafsiri sheria 17 za mchezo wa leo kati ya Vipers Kifutu dhidi ya Garde Republican. Na vikosi vya timu zote mbili kwa upande wa Vipers, mlinda mlango ni Mbaba Lois, fullback namba 2 ni Mandela Ashrafu, nambari 3 ni Nicholas Mwere, nambari 4 ni Panuel Hilali, nambari 5 akicheza Badi Kevin, nambari 6 ni Joel Selunjogi, nambari 7 moja kwa moja akicheza Abdul Watambala, 8 ni Odilo Chukuma, nambari 9 akimaliza moja kwa moja Usama Arafati, na nambari 10 akicheza Gusto Mulongo, namba 11 ni Faruku Mia. Hicho ndio kikosi cha Vipers Kifutu. Lakini Garde Republican mlinda mlango ni Liban Mohamed, nambari 2 ni Mesaha Richard, nambari 3 Liban Abdi, nambari 4 ni Sulemani Badamasi, 5 ni Esamba Manueli, nambari 6 ni Sadiki Adeni, 7 Abdi Mahadi, nambari 8 ni Ismail Nahimana, nambari 10 moja kwa moja ni Mohamed, nambari 9 ni Mohamed Ali, 10 akimaliza Tamun Mnanti, na 11 ni Patrick Sibomana. Huyu Patrick Sibomana alishapita pia katika timu za Tanzania ikiwemo Young Africans Sports Club. Hatimaye kwa sasa anakipiga kunako klabu ya Garde Republican. Patrick Sibomana. Wananchi wenyewe wanamfahamu. Wenyewe wananchi Young Africans wanamfahamu Patrick Sibomana kwamba alikuwa ni mchezaji wao, lakini pia vile vile aliweza kuwapa kile ambacho wao walikuwa wanakihitaji zaidi na zaidi. Wenyewe wanasema ni mchezaji ambaye walikuwa wanamkubali kinoma noma, mchezaji ambaye walikuwa wanamuelewa kinoma noma. Wenyewe wanasema huambii kitu. Wanakwenda kuianzisha safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Ni Vipers Kifutu. Na mabibi na mabwana, safari ya dakika 45 za kipindi.